Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha motor ya Dyson V10, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuhakikisha kwamba motor ndiyo tatizo. Unaweza kupeleka vacuum yako katika duka la huduma au unaweza kuwasiliana na wataalamu wa ukarabati wa vifaa vya nyumbani. Hii itakusaidia kujua kama kweli unahitaji kubadilisha motor au kuna tatizo lingine lililo rahisi kutatuliwa. Baada ya kuthibitisha kuwa motor inahitaji kubadilishwa, hatua ya kwanza ni kuandaa mazingira yako ya kazi. Hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji kama vile screwdriver, spana na motor mpya ya Dyson V10. Pia ni muhimu kuwa na eneo safi na lenye mwangaza mzuri kufanya kazi. Zima na unplug. Hakikisha kwamba Dyson V10 yako imezimwa na kuondolewa kwenye umeme ili kuepuka ajali yoyote. Ondoa sehemu za nje, tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia sehemu za nje za vacuum. Hii itakuwezesha kufikia motor. Kumbuka kuweka screws mahali salama ili usipoteze. Fungua mwili wa vacuum kwa uangalifu, fungua mwili wa Dyson V10. Hapa utahitaji kuwa mwangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za ndani. Ondoa motor ya zamani mara baada ya kufikia motor, ondoa wires zinazoshikilia motor mahali pake. Tumia spana ikiwa inahitajika. Hakikisha unakumbuka jinsi wire zilivyokuwa zimeunganishwa ili uweze kuziunganisha vizuri baadaye. Sakinisha motor mpya. Chukua motor mpya ya Dyson V10 na uunganishe wires kama vile zilivyokuwa zimeunganishwa kwenye motor ya zamani. Hakikisha umefanya hivyo kwa uangalifu ili kuepuka matatizo ya baadaye. Rudisha mwili wa vacuum. Baada ya kufunga motor mpya, sasa ni wakati wa kurudisha mwili wa vacuum. Hakikisha umeweka kila kitu kama kilivyokuwa. Tumia screws zilizokuwa umeondoa awali ili kufunga sehemu zote vizuri. Jaribu vacuum mara baada ya kumaliza, plug in Dyson V10 yako na ujaribu kufanya kazi. Hakikisha inafanya kazi vizuri bila kelele au matatizo yoyote. Ikiwa inafanya kazi kama inavyopaswa, umefanikiwa kubadilisha motor. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani au unataka kujua bei ya ukarabati, ni vyema kuwasiliana na huduma za kitaalamu za ukarabati wa Dyson. Wanaweza kukupa taarifa zaidi kuhusu gharama na utaratibu wa huduma. Kumbuka, ni bora daima kupata huduma za wataalamu ili kuhakikisha ukarabati unafanyika kwa usahihi na kwa salama. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.